Bwana, leo mnaenda kukipiga pale Lupaso Benjamin Mkapa dhidi ya Azam ambao wamekuwa bora sana, lakini kabla hatujaingia kwenye mchezo turudi katika tukio la jana ambapo mnyama mkali alitakiwa kucheza dhidi ya TRA lakini mwisho wa siku hakucheza, mechi imegailishwa. Shida ni nini?
Shida bado ipo pale pale ndugu yangu. Na siku zote unapokuwa unaongea ukweli, wasiotaka masuala ya ukweli huwa anakataa ukweli. Ila kwenye ukweli inatupasa tuongee ukweli. Pasipokuwa na ukweli tuachane napo. Shida ipo pale pale, bodi ya ligi.
Ukweli ni Bodi ya ligi imefanyaje?
Yaani bodi ya ligi hii, bodi ya ligi hii, bodi ya ligi hii, bodi ya ligi. Tunakwenda 2027 tunacheza mashindano ya kimataifa, alafu bodi ya ligi ndio itakuwa hii hii hii, tutachekwa dunia mzima.
Mbona bodi ya ligi walichangia jana kugairishwa kwa mechi?
Mtindo wa bodi ya ligi maana yake upo hivi, upo 3 quarter, na maana una pembe tatu. Pembe ya kwanza wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi, usome vizuri.
Nakuelewa.
Pembe ya pili wapo kwa maslahi ya kuilinda klabu fulani. Umenisoma? Na ndio maana unaona sasa hivi kasi ya Yanga kuwa mbele pointi 5, alafu kuwa mbele Simba kuanza kucheza Yanga ipo nyuma, ili swala wamelikalia kikao. Yaani inaonyesha kabisa limewauma. Sasa tutengeneze mazingira. Mfano mdogo, mechi ya Yanga ilihamishwa.
Ilihamishwa.
Kisa nini?
Uwanja.
Mechi ya Simba washabiki hawajaanza kuingia uwanjani.
Wamekimbizwa na mabomu.
Hawajaanza kuingia kwanza uwanjani.
Ndio hiyo, wamekimbizwa na mabomu.
Mabomu baada watu wanataka chao. Mtu kachakula futari yake kana kulipa mle kiingilio. Hawajaanza kuingia uwanjani.
Walishaingia wengi.
Washabiki hawana akili kujua uwanja wenye maji mechi itakuwepo.
Wana akili.
Hawana macho.
Wanayo.
Washabiki wa Yanga wale.
Wa Simba.
Sasa Kati ya washabiki wa Simba wakata tiketi zao kuingia ndani kutazama zile nyasi na ile pichi, na hao ambao walikalisha vitambi juu wanasema mpira usichezeke.
TRA.
Nani aliona live pale?
Ni wale.
Washabiki ndio maana wakalalamika, basi tugeni pesa zetu, kwa maana huu mtindo unajirudia kwa washabiki wa Simba, ishakuwa kwa mazoea. Lakini sasa wajue mfumo huu, bodi ya ligi wapo kwa ajili ya kuibeba timu yao. Leo Yanga mfano tucheze, mfano kwa mfano Yanga ikifungwa ni mfano, sio desturi yetu. Kwa mfano Yanga tucheza, au sio bwana? Tumefungwa, utaona ratiba itabadilika ghafla. Utaiona ratiba ghafla.
Inaenda kubadilika
Hata yule refa akakataa penalti ya Singida utaona anahukumiwa masaa 70 ngapi ya 72. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii ni bodi ya ligi, ni mfumo ambao wao wamejiwekea kutuvurugia mpira Tanzania.
Kwa wanataka kuvuruga mpira wa Tanzania.
Hali asili kabisa, bodi ya ligi haina mfumo wa kutuendelezea soka letu. Tunajitamba Afrika sisi ni watano ligi yetu. Kwa viwanja hivi kwa tuulizane kweli. Bodi ya ligi sio bodi la ukagua mpaka viwanja.
Ndio.
Hivyo kwa tuna viwanja vingapi ikinyesha mvua tucheze? Watuambie tu live bwana, mikoa hii hapa mpira uendi kuna mvua, tujue. Maana sijekawa kama ya jana. Ndio unaona kabisa jamaa wapo kwenye mipango yao ya kumlazimisha mtu awe bingwa kimpira uwanjani, ubingwa huo hauonekani.
Sasa nani analazimishwa kuwa bingwa huyo?
Simba tufutane nini?
Kwa Simba anaendelea ubingwa.
Sasa kwa mifumo hii hapo mtu analazimishwa nini hapo unavyoona wewe?
Ni ubingwa.
Kwa mifumo hiyo wewe niambie mwenyewe, niambie mwenyewe yani. Uwanja wa Sokoine ambao Yanga atakao kucheza na Prison, au sio bwana? Tuliambiwa uwanja wa nini?
Uwanja mbovu upo sawa.
Uwanja mbovu haupo?
Sawa.
Mechi ya kwanza Yanga alicheza na Mbeya City uwanja gani?
Pale.
Sio pale pale kwa draw.
Pale pale.
Waliona hii game ni ngumu. Hapo hapo. Si umeelewa? Sasa wakachungulia tena kwa hapa Yanga mechi ya kwanza alishinda. Tumtoe hapa kwa stage tunajua sisi, wakatupeka Dodoma. Dodoma mechi ya jana ya Azam, au sio bwana? Kabla mechi ya Yanga mvua ilinyesha.
Ilinyesha.
Walikaushia nini pale maji?
Pagumu hapo.
Walikausha na nini watuambie? Ina maana viwanja hivi wasimamizi wa pale Dodoma wapo makini wagawe tuzo, au wasimamizi wa viwanja vingine vinaotazamwa na bodi ya ligi ni vibovu. Hii ligi namba 5 kutokea wapi kweli? Au mmetuchanganya akili tu?
Juu.
Yaani mpaka mpira unatiwa kwenye mifumo ya siasa, hatuwaelewi bodi ya ligi.
Hamuelewi.
Hatuwaelewi. Kama walijua uwanja mbovu, walijua kwa dakika 10, maana mpira umeahirishwa saa 10. Walijua kwa muda dakika ngapi? Waseme sababu tumeingia pale kabla ya refa hajapiga filimbi tukamsimama, tulijua muda huo huo. Bodi ya ligi tangia asubuhi, bodi ya ligi hawajakagua uwanja.
Lazima watakuwa wamekagua.
Kama walikagua uwanja, maana yake wanajua kinachoendelea. Yaani maana yake leo game ipigwe kwa akili zao, sababu leo tunacheza na timu tatu leo. Tunacheza na Azam. Umeona? Sio umeelewa?
Nakuelewa.
Tunacheza na Azam huyo. Kutoka na hapo tunacheza na mjomba wake Azam yupo nyuma Simba. Kutoka na hapo tunacheza na bodi ya ligi Sports Club ya tatu hiyo. Kwa hiyo tunacheza na 3 quarter. Ndio maana kwa mwanzo kuna mifumo mitatu hapo ipo. Wana Yanga tuwe makini.
Kwa timu tatu mnacheza.
Tuachane timu tatu live live live. Iliyoahirisha mechi jana mwenyeji na anaandaliwa ubingwa. Timu tatu. Na ndio maana tunamuomba Mheshimiwa Makonda kama yupo anatusikiza, sisi ni wananchi wake. Umeelewa? Hatumlazimishi, tunamuomba kama kiongozi. Hii bodi ya ligi hii aitazame vizuri sana, itakuja kumwangusha 2027 asipokuwa makini nao. Kwa sababu bodi ya ligi hii ina mfumo wa Simba na Yanga.
Kumbe.
Usione wana Yanga tunalalamika, itafika mara na Simba watalalamika vile vile, na walishawahi kulalamika bodi ya ligi.
Nakuelewa hapo.
Sio, umeelewa vizuri?
Nakupata.
Nchi hii tuna wachezaji wengi sana katika vilabu vingi sana. Tena unajua mpira. Kwa nini mifumo ya Simba na Yanga imekaa sana katika timu ya taifa?
Ni kwa nini hivyo?
Kwa sababu tushajiwekea kiferejia kichwani mwetu humu, tushajiwekea katika knowledge zetu kuwa hizi ndio zinatoa wachezaji wazuri, lakini Simba na Yanga zinatoa wachezaji wazuri, wazuri wenyewe tuwakagua ni wa kimataifa. Wachezaji wa ndani ndio wakina Duchu hao. Kila siku wanafungiwa wao, kuoga watu sita anafungiwa Duchu. Ndio wa ndani hao. Kina Kibabage, kina Mwamnyeto ndio wa ndani hao. Lakini ukitazama wanao perform na hata ufungaji wanaongoza ni wa nje. Bodi ya ligi imekaa haistuki tu, tunakwenda 2027 na timu ya taifa ambayo wachezaji wake hawana form nzuri. Huku sikudhalilika. Uongo?
Kudhalilika.
Ndugu mtangazaji, uongo?
Kweli kwa upande fulani, kwa upande fulani.
Yaani hiyo direct. Ndio maana nasema hawa wapo kwa ajili ya maslahi ya vitambi vyao.
Kumbe.
Na kama TAKUKURU, rais kama ingekuwa anaruhusiwa kuingia pale TFF, bodi ya ligi, madudu yalikuwa pale yani, hawa kama ni Korea, China wananyongwa. Serious mimi nakwambia, wananyongwa kia Mungu.
Hiyo lipo wazi.
Lipo wazi kabisa. Tuulizane. Kwa nini viwanja vyote ni vibovu? Mvua ikinyesha hata mmoja vichezeki. Swali la kwanza, bodi ya ligi. Na wao ndio wanasema kabla kuruhusu mechi zichezwe, wao ndio wanapita kukagua viwanja vyao. Si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa tumlaumu nani? Mwenye uwanja au alokabidhiwa uwanja anaosimamia uwanja? Ina maana hawa wote failures, fukuza kazi, hawana kazi hao.
Waondoke.
Waondoke kabisa, hawana maana. Au ikiisha mechi hivyo, ishaisha mechi ya Simba na Singida, ikitokea game leo Mbeya City au eti Mbeya Prison watacheza na Simba, utakaguliwa uwanja vizuri sana ule. Hii tunaona matabaka yanaonyeshwa na bodi ya ligi ya wazi wazi. Na ndio maana hata Yanga tulipopata salamu ya kuhamishwa tulikaa kimya. Tukawaachia tuwapeleke wapi? Hao ndio wakachukua wakapeleka mechi Dodoma, ingali jana yake waliona mvua umenyesha. Azam anacheza, lakini tukalazimishwa kucheza pale. Tumecheza kwa ugumu, kwa shida, uwanja matope, tumepata goli ile Mungu atujalia. Mfungaji wetu Maele pati 2 katunyanyua. Ndio tumetoka kidedea ile mechi.
Ndio.
Sio ila walivyokwenda wakakuta uwanja huu nao kama ule, wakaona hii mechi ngumu hii.
Ndio.
Hawa TRA sasa hivi wameamka, sio wale wa zamani. Tukipeleka kwenye uwanja huu na masupastar wale watakuja kuferi hapa draw ama wafungwe. Sasa hii sisi hatuitaki. Tunataka tu balance point. Muone washindane kwenye mbili tu balance washabiki. Yaani bodi ya ligi inalazimisha washabiki wa Simba wawe na furaha ya haraka, yaani furaha ya kulazimishwa kwa ya kinguvu nguvu. Na ndio maana kimataifa tufiki mbali timu zote mbili.
Kwani hawafai kuwa na furaha?
Sio hawafai kuwa na furaha, wanalazimishwa wawe na furaha kinguvu, sio na timu yao, bodi ya ligi. Niambie mechi ya Singida zile penalti uongo kweli? Atangia mechi ya Singida haya masaa mangapi imepita? Nitajie wewe. Je, si waandishi wa habari mnajua? Nitajieni nyinyi sasa. Masaa mangapi imepita?
Masaa mengi.
72 hajapita? Hajapita? Subiri Yanga afungwe, yanatangazwa kesho. Tukishinda Yanga yanatangazwa baada ya dabi ya Simba. Mwezi wa 4 huo yanatangazwa tena.
Kwamba
kuna siku kuu inawezekana mwezi wa 4 inaweza katokea kwa kama ndio ya Pasaka au nini huko mbele, utasikia tena huko. Faini zinatoka karibu na sikukuu. Na maana hii bodi ya ligi question mark. TAKUKURU waingie pale. Watusaidie. Watusaidie pale pabovu. Jamani, wale waliotolewa na wale walioingia sasa hivi tumevua chupi, tumevaa tight. Yote tumeziba makalio. Ni wale wale tu.
Sasa nini kifanyike?
Timu wote hawa. Tunakuja mashindano kimataifa ndugu mtangazaji. 2027. Tunakaribisha vilabu vingi. CAF, FIFA na tutazama sisi. Alafu sisi tuna bodi yetu ya hao wagaigai hao. Hao wagaigai wapiga hela hawa mjini.
Wanapiga maokoto.
Hao wanapiga maokoto tu pale. Ama chochote wanachokifanya. Hatazama sasa wana Simba wenyewe wameshangaa mechi kuahirishwa. Japokuwa mambo kuna maji.
Hawaelewi.
Hawaelewi. Tena waliolipa pesa zao viingilio Waliwacha kula futari wakalipa pale kwanza. Mungu umemtibua na uwanjani umekosa mechi. Jiulize hasira zao, wanataka chao,
Maokoto.
Maokoto yao waregeshee. Huyo ni ubadilifu wa fedha. Nyie mnachukua kabisa pesa za washabiki, ingali mnajua uwanja hauchezeki leo. Mechi mnailisha saa 10. Bado muda gani mechi ichezwe? Si nusu saa tu au dakika 10?
Muda mfupi sana.
Ni muda mfupi sana, watu washaingia. Vinaonekana viashiria vya upigaji. Sikukuu hii itatupoza Idi. Tuongee ukweli bwana, tusifichane vichane bwana. Bodi ya ligi inazingua, haipo katika mfumo wa kutuendelezea mpira wetu Tanzania. Naongea hivi kwa niaba ya Simba na Yanga, ndio maana hatufiki mbali, kwa sababu bodi ya ligi inatudekeza kwenye mfumo wa kiumama umama, yaani mfumo huo haupo duniani.
Sasa Kichefuchefu, ukiachana na swala la bodi ya ligi leo mnakichakaza vizuri kabisa na Azam FC. Unafikiri utakuwa ni mchezo wa design gani? Maana ukija kuangalia Azam umekuwa ni bora sana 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 kwenye hizi timu kubwa. Amekutana na Simba mtani wako ama nani yako, amekanyaga mfululizo mara mbili. Wewe unafikiri mfupa mtauweza huo?
Wewe unafikiri kaka, sasa hivi Trump anaomba suluhu pia anataka mwenyewe yule?